Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia bwana. Taarifa ziko nyingi, lakini sasa tumekuja kusimenti ama kumaliza rasmi. Simba wamempata kocha wao na shughuli ya Nabi, shughuli ya kocha wa Ahli, sijui shughuli ya kocha wa Harambee Stars, shughuli sijui ya kocha nani, tunasema imefungwa rasmi. Yes, walikuwa kwenye mazungumzo na Nasreddine Nabi, lakini tulikupa taarifa mimi pamoja naye David Pasco ya kwamba kulikuwa na asilimia 50 kwa 50, kwa sababu wengine wamesema hatuwezi kupokea duka, wengine wanasema anatufaa. Sasa Simba wakaamua wa change gear angani ili watengeneze timu moja yenye makubaliano ya pamoja.
Mm.
Karibu ili tukujuze nani huyo sasa amekuwa kocha wa Simba rasmi. Ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo ya jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno. Na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha, inasambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio ya chenga chenga Steven Mapunda, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Uzuri ukinunua bati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Ndio. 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 Eh bwana.
Unaweza kununua Dar es Salaam tukakusafirishia mpaka kijijini kwenu Steven Mapunda.
Ndio. Kwa hiyo mimi ambaye kwetu Rudewa huko Manda Ngerenge.
Wewe unalipia tu bati, sisi tunasafirisha bure, alafu tunakupa na misumari bure.
Eh bwana. Eh bwana.
Unanipata uzuri.
Du.
Alafu kuna ofa pia ambayo nitaiendesha mimi kuanzia wiki ijayo.
Mm. Ndio.
Sasa bati zetu ni shilingi 22,000 tu, na ndio maana tumetaja bei elekezi, bei ya kiwandani, kwa sababu ni original material.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi sio zile za bei rahisi, alafu ndani ya mwezi mmoja, miezi minne, bati zimepauka.
Mm. Mm. Ndio. Hapana.
Unamwelekeza jirani yako ama unamwelekeza mgeni wako, bati yangu bwana ni nyekundu.
Ndio. Ndio. Utaiona bati nyekundu hapo.
Mtu anafika pale anaona bati zote nyeupe, anauliza nyekundu iko wapi?
Urujuani si urujuani.
Naona kuna bati nyeupe nyeupe, ndio ya kwangu hiyo.
Eh bwana.
Sasa hiyo sisi hatutaki.
Sawa sawa.
Ndio maana tunakupa bei elekezi, alafu misumari na usafiri bure.
Mm. Mm.
Fika kiwandani, haina janja janja hii. Kama huwezi kufika kiwandani, tunakuagizia mzigo wako.
Ndio. Na waranti yake ya kutosha.
Miaka 10 ya uangalizi, anakuja kutamba nayo mjukuu wako.
Unanunua wewe? Kweli tunataka sifa.
Bati Quality bwana, tunawaacha hivyo kwa sababu Bati Quality kauli mbiu tunasema hatutaki pesa, tunataka sifa.
Kabisa.
Steven Mapunda, tuhamie pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo sasa rasmi wamejipata na kocha wamempata Nasreddine Nabi.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Mazungumzo yalianza lakini hayakuweza kufanikiwa kwa sababu waligawanyika pande mbili, kama ilivyokuwa kwa Gamondi pia.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Japokuwa Gamondi mwenyewe na Singida ndio walitoa nje, lakini kwa Nabi baadhi ya viongozi wakasema hapana.
Ndio. Ndio.
Simba sasa walifungua mazungumzo na kocha Gaborone FC, unanipata vizuri?
Mm. Ndio. Ndio.
Gaborone United bwana, hawana shida, wamekubali kumwachia kocha na mazungumzo ya mwisho yamefanyika leo tunavyozungumza, uzipate kokote hizi, na wamefikia pazuri.
Mm. Ndio. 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 Eh. Ndio.
Sasa kocha Dimitar huenda akatambulishwa muda wowote kuanzia hivi ambavyo tunazungumza.
Mm. Eh. Mm. Ndio. Ndio.
Nataka tusikie profile yake, ni kocha wa aina gani, vipi hasa ambavyo Simba watakwenda kunufaika naye.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kocha la viwango kweli kweli hili, si lingine ni Dimitar Pantev.
Yes, yes, Pantev.
Yes.
Ya, huyu ni kocha ni kocha kijana.
Yeah.
Nasema kijana kwa maana ya kwamba kwa sasa anakwenda katika umri wa makamo kwa sababu amezaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1976.
Ndio. 76, 49 hiyo.
Kwa hiyo ina maana na miaka 49. Anabakisha mwaka mmoja kufikisha miaka 50.
Miaka 50.
Wale wenzangu na mimi ambao wamesoma vitabu vingi, kuna wataalamu wanasema kwamba life start at 50.
Yeah.
Yaani ukifikisha miaka 50 ndipo maisha yanapoanzia. Kwa tafsiri ipi?
Yanapoanzia, okay.
Kwamba mtu ukifikisha miaka 50 unakuwa uko matured enough, kwa hiyo unaweza kuaminika kufanya jambo lolote.
Very sure.
Na ndio maana hata katika katiba yetu ya nchi unaambiwa kwamba ili uweze kupata nyadhifa kubwa kama urais na kadhalika, age ina matter sana.
Yes.
Miaka 45 kupanda juu, wanasema kwamba huyu ashakosea sana, ashajaribu sana, ashajifunza sana, kwa hiyo vitu vingi atakuwa anavijua.
Yeah. Ndio. Yuko sahihi.
Kwa hiyo Dimitar Pantev ni kocha ambaye yupo katika age ambayo anaweza akafanya maamuzi, anaweza akarekebisha makosa, lakini pia anaweza akaanzisha jambo jipya kwa maana tayari ameshajifunza mambo mengi. Wanasema ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi.
Yes, juu amekwepa mishare mingi.
Lakini katika career hii ya ukocha kwa age ya miaka 50, miaka 40 na kitu, ni age nzuri ya kuweza kukimbizana kwa sababu sasa hivi soka limebadilika sana sana kabisa.
Yeah. Very sure. Very sure.
Lakini pia ukiangalia pia wachezaji wamekuwa wakiacha kucheza wakiwa na umri mdogo.
Ndio.
Ukiangalia miaka 20, 25 iliyopita wachezaji walikuwa wanacheza hadi miaka 45 wanacheza katika nguvu ile ile, na ndio maana ukuja ukifuatilia wakina Pele, ukiwafuatilia wakina Maradona walicheza hadi katika umri mkubwa.
Yes. Okay. Ndio.
Na ukija hata hapa Tanzania kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Madaraka Suleimani, alicheza kwa ubora mkubwa.
Hivi Madaraka Suleiman ndo mzee wa Kiminyio eh?
Mzee wa Kiminyio alicheza miaka mingi sana, aliweza kudumu katika ubora ule ule. Na leo hii pia tunaye Erasto Edward Nyoni, naye pia ameweza kubonda kwa umri huo kwa mrefu zaidi.
Ndio. Kabisa. Umri mrefu mno.
Lakini tuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi ukiuliza Bahanuzi uko wapi, unaanza kulia.
Na hatari kweli kweli, kwa unaanza kujiuliza
Ukiuliza Juma Abduli Jafari Mnyamani uko wapi, unaanza kwa hiyo kwenye kizazi cha sasa ni kizazi ambacho wanaacha mpira wakiwa wadogo.
kina Mwashuya wako wapi? Wadogo wakina Jelson John Tegete wako wapi?
Ya, changamoto ni kubwa, changamoto ni kubwa sana sana sana.
Hatari hiyo kaka, sikwambie mtu.
Ni wachache ambao wanapenya kama wakina Juma Kaseja wakacheza kwa umri mrefu.
Yes. Kuna wengine pia tunaona wanacheza kwa muda mrefu kama Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe, Baba Esther, hawa watawakipiga kwa muda mrefu mno.
Ya Shabalala, yes, ni wachache. Yes, ni wachache. Yes, hata kina John Raphael Bocco pia na wenyewe wamedumu kwa muda mrefu.
Very sure kabisa.
Lakini ukiangalia numbers na ukifananisha kwa miaka ile iliyomalizika na ile age ya miaka 2000 wakina Van Nistelrooy wanamalizia malizia, walikuwa kidogo wanakaa kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa age ya miaka 49 hadi miaka 50 kwa kocha, hiyo ni age nzuri zaidi ya kuweza kupambana. Kwa hiyo Dimitar Pantev ni kocha ambaye kwa profile yake ana UEFA A license, kwa maana ya kwamba ana profile kubwa ya ukocha, lakini pia soka ambayo analipendelea zaidi ni 4-3-3, kwa maana huyu anapenda zaidi kwa attack, ni soka la kushambulia zaidi.
Okay.
Anapenda katika kushambulia awe na idadi kubwa ya wachezaji, lakini pia vile vile katika eneo la kuzuia pia awe na idadi kubwa ya wachezaji. Tafsiri yake ni nini? Kwamba ni kocha ambaye anahitaji energy zaidi katika eneo la kiwanja. Alikuwa pale Gaborone lakini hajakaa kwa muda mrefu, lakini pia hajapata experience kubwa ya soka la Afrika, kwa maana ya kwamba for the first time ameweza kushiriki michuano ya Afrika, klabu bingwa Afrika, hatua za awali, mechi moja, lakini hajaweza kufanikiwa kuondoka na ushindi zaidi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ameweza kupoteza akiwa nyumbani na ameweza kutoa sare akiwa ugenini.
Yes. Akiwa ugenini na nyumbani bwana, msimpake matope kocha langu Dimitar Pantev, kwa sababu mechi ya nyumbani bwana Dimitar Pantev yeye hakuwa sehemu ya benchi la ufundi kutokana na matatizo ya CAF na klabu yao, mambo yakuwa mazuri.
Kwa hiyo yeah, yes, yeah, hakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Yes, of course, hakuwa sehemu ya yes. Na ndio maana hata ukija kufuatilia katika wasifu wake anasemwa kwamba katika CAF ameshiriki mchezo mmoja pekee na ameweza kufunga goli moja katika michuano ya CAF.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa career yake unakuwa huna mashaka kwa sababu huyu ni raia wa Bulgaria na kule Bulgaria ameweza kusimama kama meneja mkuu.
Okay.
Unajua wazungu wana hii manager, lakini kwa upande wa Tanzania huku tuna head coach, tunatumia sana head coach.
Yes. Kocha mkuu.
Yes, lakini hawa ameshasimama kuwa manager wa timu katika timu zaidi ya timu nne na ameweza kuwa assistant manager katika timu zisizopungua timu mbili kule nchini Bulgaria.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweza kupata bahati ya kuweza kusimamia vilabu vingi vya kule Bulgaria, lakini pia katika soka la Afrika ndo amekuwa introduced kuja kucheza soka la Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club wanaenda kupata testi ambayo ya kocha mwenye ladha ya Ulaya ambaye anaweza kuja kuinduce kwa wachezaji wa Tanzania upande wa Simba Sports Club, inawezekana hapo wakaja kufaidika zaidi.
Ndio. Okay.
Lakini simuoni kuwa kocha ambaye anaweza Akaenda kuwa moja kwa moja kwa utamaduni wa Kiafrika, kwa sababu ni kocha ambaye bado soka la Afrika hajalizoea sana, kwa maana kwamba kwa kuweza kukutana, kushindana na kuweza kuwajua wachezaji wa Afrika namna wanavyocheza. Kwa hiyo ni kocha ambaye atakwenda kuitumia tu taaluma yake kama ilivyo, lakini ni kocha ambaye anahitaji aweze kupatiwa muda na kuweza kuvumiliwa ili mradi aweze kuisaidia Simba Sports Club kuweza kuvuka katika hii hatua kwenda hatua nyingine.
Yes.
Ukiangalia Gaborone walivyocheza wakiwa nyumbani na wakiwa away, soka ambao walikuwa wamelicheza lilikuwa ni soka bora sana, ila tu walichokuwa wanashindwa kufanikiwa ni fitness ambayo waliokuwa nao wachezaji wa Gaborone.
Yeah.
Walikuwa na fitness ambayo iko chini zaidi, na hii tatizo pia kwa Simba Sports Club nafikiri liko vile vile.
Vile.
Kama unakumbuka, kuna siku nilikuwa naangalia mpira na kaka yangu Dominic Salamba, tulipokuwa naangalia mechi ya Simba pamoja na Gaborone, kitu ambacho alikuwa anakisema kwamba Gaborone wanacheza vizuri, lakini maeneo ambayo wanashindwa kufikia katika hatima ni kwa sababu ya fitness yao kuwa chini.
Yeah. Ndio. Fitness yao iko chini mno.
Wangekuwa na fitness ambayo iko juu, basi ingewezekana kabisa wangeweza kupata matokeo.
Okay. Ndio. Ndio.
Kuna mchezaji anaitwa Maponda, kama unamkumbuka, watu wanamfanisha kumuita Mapunda.
Okay. Yes. Bana yule Mapunda ndugu yako yule.
Maponda yule ni Maponda.
Sasa mimi namuita Mapunda. Alikuwa anakwenda na kwenda nyingi sana.
Yeah.
Mali anaijua lakini anaharibu dakika za mwisho. Yaani anaanza vizuri ila anapomalizia sasa anakwenda kuharibu Maponda yule.
Sasa ule Maponda yule, kitu ambacho kilikuwa kinamgharimu zaidi ni fitness level yake haijafika katika hatua ya kuweza kushindana.
Yes.
Haiko kwenye climax level.
Okay.
Inafika kipindi ambacho unaona kabisa hapa alikuwa amezidiwa energy, kwamba the way alivyokuwa amedribble mpira, alipokimbiza mpira mpaka hatua ya mwisho kwenye kufanya maamuzi, angekuwa na energy ile ya kufanya kwenye extreme energy, basi angeweza kufanya maamuzi zaidi. Kwa hiyo eneo hilo lilikuwa limeweza kuigharimu Gaborone.
Okay.
Kwa hiyo anakuja kwenye timu ambayo ya Simba Sports Club, ambayo tukiangalia Simba pia katika eneo la fitness level limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo Simba inabidi walikubali hilo, wapokee hilo kwamba wamempata kocha ambaye anaweza akawapa mifumo ambayo inaweza akawasaidia vijana ambao wapo ndani ya Simba Sports Club.
Yeah.
Tunamuona sasa hivi pale Abraham jinsi anavyocheza, amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza staili kama ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini ili aweze kuitunza ile energy mwanzo mwisho lazima awe fit.
Yeah.
Tunaona sasa hivi Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye sasa hivi hajawa msaada katika timu. Kwa maana gani? Kwamba ile work rate yake imeshuka. Kwa sababu gani? Tayari fitness yake haiko sawa sawa.
Okay.
Lakini pia Kibu Dennis tunamuona sasa hivi hapati dakika za kucheza dakika zote, na hii imekuwa ni kawaida yake mwanzoni mwa msimu, yeye huwa anachanganya kadiri msimu unavyozidi kuendelea.
Unavyozidi kuendelea, okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba kocha anakuja akikutana na hiyo fitness level ya wachezaji ikiwa iko chini.
Ndio.
Lakini inaambiwa kuwa kocha huyu amedemand kuwa na benchi lake la ufundi anapofika ndani ya Simba Sports Club.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee mabadiliko yanaweza yakafanyika katika benchi la ufundi la Simba Sports Club ili kuweza kuendana na mahitaji ambayo aliyokuwa nayo.
Okay.
Na hata kwa Nasri Nabi, kitu ambacho kilishindikana, Nabi alikuwa anahitaji kuja na benchi lake la ufundi, na Simba walikuwa wanamhitaji Nabi kama Nabi, na yeye Nabi akasema mimi siwezi kuja mwenyewe, lazima niweze kuja na benchi langu la ufundi.
Na benchi lake la ufundi. Yes.
Lakini pia mahitaji ambayo alikuwa anahitaji Nabi ni mahitaji makubwa zaidi, mshahara ulikuwa ni mshahara mkubwa zaidi, na Al Ahli Tripoli ya kule Libya ilikuwa tayari kutoa mara 4 ya mshahara ambao angeweza kuupata Simba Sports Club.
Okay. Simba Sports, yeah.
Ya kwa hiyo na Dimitar anakuja ndani ya Simba Sports Club, naamini kwamba hitaji lake la kuweza kuja na benchi lake la ufundi inawezekana likazingatiwa zaidi ndani ya Simba Sports Club ili waweze kufanya vyema na kuweza kuhakikisha kuwa wanavuka hatua hii kwenda hatua ya makundi, waweze kwenda sehemu ambapo wamepazoea.
Bana, Steven Mapunda, mimi nafikiri tuweke nukta hapo eh.
Yes.
Tumemuelezea vizuri kweli kweli. Dimitar bonge moja la kocha anayebisha abishe, Dimitar Pantev, yeye ndio kocha mpya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Pantev. Yes. Yeah. Yeah.
Jina langu naitwa Cisco.
Ndio.
Nikwambie tu pia unaweza kunicheki kwa ajili ya shughuli zetu zile za UMC.
Ndio.
Na sasa bwana, tunafanya shughuli aina zote ili tukuhudumie vizuri. Sijabadilisha namba, namba yangu ni ile ile, lakini leo tutaongeza nyingine Ya kaka Mapunda kwangu ni 0782 055 044.
Ndio. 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 Ya.
Unaweza ukaiandika tena vizuri ili uweke oda yako ama booking yako mapema kupitia namba hiyo ya 0782 055 044.
Ndio. Ndio.
Lakini pia unaweza pia kutupigia kwa huduma za UMC tu kupitia namba ya Steven Mwana wa Mapunda ambao ni 0713 455 232.
Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Narejea kwa mara ya mwisho ni 0713 435 232.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hizi namba ni kwa wewe ambao unataka utangaze biashara zako kupitia vipindi vyetu, lakini pia unataka huduma ya UMC, unataka pia huduma ya production na mambo kadha wa kadha, lakini si tu kupiga story itakuwa si sawa sawa.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na mimi sina la ziada.
Kabisa.
Nimpongeze Steven Mapunda kwa uchambuzi mzuri kweli kweli.
Ndio.
Basi kwenye hizi studio hatuna la ziada. Inatosha tu kusema kwamba nyuma ya kamera mchango huu umesimamiwa na Anko Vuma Zela Busara Waila Lika.
Ndio.
Maasalam.
Maasalam.